Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu
Tuombe. Baba yetu, tunapoingia sasa katika neno lako, tunakuomba uwe nasi. Wewe mwenyewe ukaseme na kila mmoja wetu, ili maneno haya yakawe ni mbegu katika moyo wa kila mtu, yakaote hadi uzima wa milele. Ninakutukuza maana we ni Mungu utendaye na utatenda zaidi ya vile tuombavyo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amen. Siku ya jana tuliangalia sehemu ya kwanza ya somo letu wakati ule wa ibada, na leo tunaingia sehemu ya pili. Niwakumbushie tu machache kidogo katika mambo ambayo tumeyazungumzia jana. Tuliangalia hotuba ya Yesu pale mlimani, na tukaona ya kwamba katika huduma yetu, kama mnakumbuka vizuri, ikiwa kuna kitu cha kwanza cha kutafuta ni kumuinua Yesu Kristo. Haleluya. Mnakumbuka hilo eh? Yesu ainuliwe. Kwenye biashara yako Yesu ainuliwe. Wakati wa mchana tukaangalia ule utume wetu. Mnakumbuka vizuri eh? Tukaangalia makampuni kama Coca-Cola na nini tena tuliangalia? Ni hiyo tu. Eh? Na Sprite hatukuangalia, tulitaja tu. Tulitaja tukasema lengo la Coca-Cola ni kufanya nini jamani? Kuburudisha, kuburudisha dunia. Sawa sawa. Kwa hiyo na sisi lengo letu ni kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu Kristo. Lakini sio hivyo tu, waishi. Sio kuwa wanafunzi, lakini maisha yao yaonyeshe ya kwamba kweli upendo wa Kristo umewabadilisha. Sasa huyu Yesu akasema, heri walio maskini wa rohoni, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kumbukeni vizuri neno hili, msilisahau, ya kwamba yeyote ambaye anatambua uhitaji wake Mungu atamjaza. Yeyote ambaye katika roho yake anajiona ya kwamba yeye bado anamhitaji Mungu, huyo ndiye maskini wa roho. Tukaona kwamba matajiri wa rohoni ni watu waliojikinai na dini, wanaojiona wao kuwa bora kuliko watu wengine. Tukaangalia dalili zao. Wao wakimuona mtu mwenye dhambi hawamuoni kama mtu anayehitaji msaada, maana wao pia waliokolewa kwa neema, ila wanamuona na kumnyoshea vidole na kumshutumu badala ya kumuona ni mtu wa kusaidiwa. Kwa hiyo heri walio maskini wa roho. Kitendo cha kujikinahi kiroho, cha kujiona umeshiba kiroho, hutaongezewa, lakini ambaye kila wakati anamhitaji Yesu Kristo atajazwa. Tunaangalia heri walio na huzuni, maana watafarijiwa. Heri walio na huzuni, maana watafarijiwa. Wanajiuliza maswali, hivi huzuni nayo inaleta baraka? Hey. Kwanza pale juu katika heri walio maskini wa roho anasema ufalme wa Mungu ni wao. Kuna kitu cha msingi natamani nisikiache hapo, ndipo nije nitaje hii. Mnakumbuka kwenye sala ya Bwana tunasema ufalme wako uje. Sehemu nyingine Yesu akaulizwa, je, huu ndio muda ambao unarejeshea Israeli utawala wake? Anasema ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza, maana ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Sehemu nyingine akasema ufalme wa Mungu u mkononi. Umeona kama kuna vitu vinajichanganya hapo eh? Mara uko ndani yenu, mara u mkononi, mara hauji kuchunguza chunguza. Yaani vyote kama vinachanganya fulani, lakini nikwambie uhalisia ulivyo ni kwamba anaelezea mfumo wa kifalme kwa aina nyingi. Ufalme wa Mungu ndani yako ni Yesu Kristo ndani yako. Ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Ina maana uliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu Kristo anaishi ndani yako. Wakati rais akitembelea hapa, itokee tu anatembelea hapa, barabara zitakuwa zile zile eh?
Mgambo wana kazi wakati huo kweli? Hawana kazi. Wanaoshika ni wenyewe. Nikisema wenyewe mnanielewa. Ndio wanaokuwepo hapa. Na ikatokea ameamua kulala kwenye hoteli fulani hapa, rais akasema siendi popote, nitalala humu humu. Hiyo hoteli inabadilishwa mpaka na vitanda. Naongea na watu au na binadamu? Jamani, sinabadilishwa mpaka na vitanda kabisa eh? Yule mlinzi wao wa hotelini ana kazi na yeye wakati huo, akalale nyumbani. Kuna wenyewe ndio wanalinda hapa. Sikia vizuri. Hatutendi matendo mema ili tuingie mbinguni. Hapana. Kuna watu wana matendo mazuri lakini mbinguni hawataingia. Tunatenda matendo mema kwa sababu mfalme anaishi ndani yetu. Haleluya. Yaani akiwepo automatic utaanza kuona kuna vitu vinabadilika. Vitanda vinabadilika. Mmenielewa sasa nyie, maana naongea hivyo sasa eh? Unakuta mpaka mpishi anabadilishwa. Kwa hiyo hoja sio kwamba huyu anayetenda hivi haendi mbinguni. Usikimbilie huko kwanza. Mpe Yesu aingie ndani yake kwanza. Yesu akiingia ndani yake, ufalme wa Mungu utakuwa ndani yake. Sehemu nyingine wakamshutumu Yesu kwamba anatoa pepo kwa Beelzebuli. Mnakumbuka hicho kisa vizuri? Naongea na wasomaji wa Biblia hapa jamani. Alafu Yesu akawaambia, watoto wenu wanatoa kwa njia gani? Anasema hawa ndio watakao wahukumu. Lakini ikiwa mimi ninatoa pepo kwa kidole cha Mungu, anasema basi ufalme wa Mungu umewajia. Kumbe ufalme wa Mungu maana yake ni nini? Kumbuka, heri walio maskini, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Maana yake ni nini? Sehemu nyingine, mahali ufalme wa Mungu ulipo, nguvu za giza hazikai. Haleluya. Sasa najua kuna vitu hapa tukishagonga hapo pap, kuna mtu ataniuliza maswali yafuatayo. Mbona tumeona baadhi ya watu waliompokea Yesu bado wanashambuliwa na nguvu za giza? Kuna vitu vitatu ambavyo natakiwa uvielewe. Ninamalizia kwa kitabu. Bahati mbaya sana kanaanza kwa lugha ya mkoloni, kataenda huko nje, ila nimewaomba wale ambao wametaka kwa Kiingereza waniruhusu nikatafsiri Kiswahili nisambaze humu kwangu. Mmenielewa hapo nikisema hivyo eh? Kwenye kile kitabu nimeelezea kuna maeneo matatu yafuatayo. Kuna tofauti ya kuwa yani kuwa ngoja niseme kwa lugha ya mkoloni alafu nitaiweka sawa sawa. Kuna tofauti ya kuwa possessed, oppressed na tormented. Yaani ni aina tatu za nguvu za giza kwenye maisha ya mtu, lakini tofauti tofauti. Ya kwanza, kuwa possessed ni maana yake ni kumilikiwa na nguvu za giza. Mmenielewa mpaka hapo eh? Mtu aliyempokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake hawezi kumilikiwa, kuwa possessed. Mnamkumbuka yule Mgerasi eh? Yule alikuwa possessed, ina maana anafanya nini? Anamilikiwa. Unaona hata nguo havai eh? Mnakumbuka kisa vizuri eh? Mtu yote aliyempokea Yesu Kristo hawezi kuwa possessed. Lakini kuna kundi la pili ambapo inakuwa ni oppressed. Oppressed ni kuminywa. Ni kama vile mtu anaminywa na nguvu za giza. Mtu ambaye ni anakuja kanisani kawaida anaweza akaminywa, ila hawezi kumilikiwa. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au umechanganyikiwa. Amekwambiaje? Ameanza kuelewa eh? Kwa hiyo unakuta kanisani anakuja, kuna vitu vyake anafanya, lakini yani nguvu za giza zinajaribu kumminya. Akijaribu kunyanyuka kwa sababu bado ana zile nguvu, kuna saa anazipusha, anadhibiti kabisa majamaa nayo yanazidiwa, yanamkimbia, yanaondoka. Yakiondoka huko yanapambana, kuna siku nyingine anakuja anapiga tena biashara yake, anahangaika, anaomba, anaomba, yanamshinda tena kidogo, kuna saa anayapiga yanaondoka. Yani yuko hivyo. Alafu kuna kundi la tatu ndiyo tormented, ambayo ni mtu ambaye anateswa tu. Ndio ile Yesu alisema ninaweka uadui kati yako wewe. Nakumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo eh? Kati ya wewe na uzao wa mwanamke. Watakuponda nini? Kichwa. Ila wewe utawaponda nini? Kisigino. Kwa hiyo ndio kuteswa tu, unakuta umeenda huku mara shetani amepiga kitu chako hiki. Umeenda huku amepiga. Kwa hiyo mcha Mungu hapatwi kwenye kundi la kwanza, ila makundi mawili ya mwisho anaweza akapatwa. Ndio maana Yesu anasema kesheni mkiomba. Haleluya. Sasa tuje kwenye heri wenye huzuni sasa. Ni huzuni aina gani ambayo inaongelewa hapa? Amebarikiwa mtu mwenye huzuni. Mtu ambaye amepata huzuni, anasema huyu mtu atafarijiwa. Tena anasema ni heri, amebarikiwa. Maana yake ni nini?
Yesu anapotamka heri walio na huzuni, hamaanishi tu huzuni ya kawaida kama vile kufeli mitihani au kukosa kazi. Anazungumzia huzuni nzito ya ndani, maumivu ya moyo ambayo yanaweza kuwa kwa sababu ya mambo yafuatayo. Hivi jana mliniambia kuna watu wanaandika nisiwe na spidi kubwa, eh? Haya. Huzuni ya kawaida Yesu anaiongelea. Hiyo nayo ukiwa nayo utafarijiwa. Haleluya. Hata kama unapitia uchungu kiasi gani. Lakini anasema alipokuwa anasema heri wenye huzuni, alikuwa na maana zaidi ya hapo. Anamaanisha mambo yafuatayo. Ninaanza tena. Anamaanisha maumivu ya ndani yaliyobeba mambo yafuatayo. Namba 1, mtu aliyepoteza mpendwa wake. Niwaambieni, mtu aliyefiwa yeyote, tunaenda kuwafariji wale watu, tunaongea nao, lakini hatuwezi kumaliza maumivu yao. Ni Mungu ndiye ambaye anaweza hii kazi. Haya mambo yaongee huko yasije yakakukuta. Uhalisia ule ambao unaongea na mtu aliyefiwa na mtoto, mke wake aliyefiwa, sijui, hatuna lugha nzuri. Yesu ndiye anayeweza kuwafariji kweli kweli, ndiye anaweza kumaliza hayo maumivu. Haleluya. Namba 2, mtu ambaye ana huzuni ya kuona maovu na dhambi ulimwenguni. Na ili uweze kuumia ukiona maovu na dhambi, lazima uwe mcha Mungu. Mtu wa kawaida akiona dhambi na maovu yanaendelea kwake ni kawaida. Lakini mcha Mungu kuna vitu akiviona. Paulo anapoandika habari ya maovu na baadhi ya dhambi, anasema baadhi ya dhambi hata ni ngumu kuzitamka. Kwa kuna vitu vya ajabu vilikuwa vinaendelea. Sasa ukiona mtu yeyote anaona maovu anachekelea, huyo mtu ni wa utawala mwingine, sio wa kwetu. Hata we anza kujitathmini we mwenyewe. Unapomwona mlevi anaanguka, unamcheka au unahuzunika? Au usinijibu. Unaweza ukajikuta na wewe unamcheka pia. Kiuhalisia yule mlevi ambaye unamuona pale amedondoka, ana makovu, sio ana nini, huyu kijana ambaye ni teja ambaye anajichoma masindano hayo, anajichoma madawa kulevya, unavyomuona kule ni teja limekaa hapo linadondosha mate, unasema hey, mateja hawa bwana. Piga picha, angekuwa mtoto wako usingesema hivyo. Jamani, kweli si kweli? Piga picha huyu mlevi ambaye amejiharibia, si nikisema kujiharibia mnanielewa? Yuko hapo anapita amejiharibia haribia hapo kabisa. Unavyomtazama unacheka, unasema mtu mzima kabisa anafanya uchafu kama huu, unacheka kabisa, ili kweli akili zake haziko sawa. Angekuwa mtoto wako wa kuzaa, huzuni ingekushika. Kinachotuponza, shetani ametujaza ubaguzi kiasi kwamba tunaanza kubaguana kwa familia, kwa koo, kwa makabila. Lakini ukweli mbele za Mungu wote ni watoto wa Baba. Kwa hiyo ukimuona kuna mtu yuko pale ana dhambi imempiga kweli kweli, unakatiza kule barabarani, huku kwenu hakuna hizi shida, hapa kwenu hakuna shida. Unakatiza kule Sinza, Dar es Salaam, unakatiza kule Dodoma, katikati ya mitaa, unakuta mabinti wamevaa nusu uchi wanajiuza. Je, ukiwaona wako nusu uchi, wewe unaangalia hey, dunia imeharibika jamani, yaani wako hivi, sijui nayo ni mtoto wa nani. Piga picha, angekuwa ni binti yako wa kuzaa. Unakatiza kwenye ile mitaa, unamwona binti yako wa kuzaa amevaa kisketi kifupi, anawinda wanaume, unajisikiaje? Yesu anasema ikiwa ukiona haya mambo moyo wako unajaa huzuni, umebarikiwa wewe. Nina msemo wangu mmoja ambao natamani na nyie muubebe. Ukisikia sauti ya ambulance inalia, sio bahati mbaya, ni Mungu alidhamiria ili umuombee mgonjwa. Tumeelewana? Ukisikia tu ile sauti inapita, oh, sinapitaga hapa ya kwenu eh? Yaani ikitokea umeisikia, tamka ombi pale pale. E Mungu, huyu ambaye anawahishwa hospitali, mtendee muujiza apate matibabu apone. Na mimi nakuuliza swali, tuongee ukweli, tuache unafiki. Ingelikuwa wewe ndio yule mgonjwa, ulitamani watu wakufanyieje? Wakuombee, si ndio hivyo eh? Yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo. Tenda hivyo hivyo. Wenye huzuni wanaotajwa hapa ni kundi gani? Twende kidogo tena hapo, ili nikifunga kila mmoja anatazama vizuri. Mtu ambaye ana huzuni ya kujiona mbali na Mungu. Niweke kwa lugha rahisi ili uandike. Kuhisi umbali na Mungu. Nimesemaje hapo?
Kwa hiyo ukijisikia kuna, na kweli inatokea, unasikia moyoni kama moyo unauma, mbona naona kama niko mbali na Mungu, mbona naona matendo yangu haya, mbona ninaona hivi. Yaani kuna saa unajisikia hiyo hali. Hata hivi ninavyoongea, huenda kuna mtu ananisikiliza anasema, mchungaji, ni kweli najiona niko mbali na Mungu, naumia. Mimi nimewahi kuona kijana mmoja, namtolea mfano mara nyingi sana nikihubiri, wakati mimi naishi Segerea, nachunga Manzese. Hapo pembezoni kuna vijana wanajichoma sindano hizi za kujidunga za madawa kulevya. Siku moja napita hapo, nilikuwa natoka hapo naongea nao kidogo, nachomoka naenda kwenye shughuli zangu. Siku moja nimefika kumfuatilia kijana ambaye namhubiri, namkuta ndipo anajidunga ile sindano. Alivyoniona tu hivi nakuja pale, anabonyeza ile sindano huku analia machozi. Nilimsubiria mpaka siku kadhaa, nimerudi tena pale, yuko soba, yuko vizuri kabisa. Nikamuuliza swali. Siku ile nilikuja hapa, anatoka Mbeya. Nilikuja hapa nikajikuta ndo najidunga. Anasema, mchungaji, nakukumbuka vizuri ulivyokuja. Ila baada ya pale sijui kinachoendelea. Nikamwambia, mbona ulikuwa unalia? Anasema, nilivyokuona nimekumbuka ulivyokuja hapa ukaomba nasi. Kuna maneno uliongea siku ile, nilikumbuka hayo maneno mama yangu mzazi aliwahi kuniambia. Sasa nimeyakiuka, nimekuwa teja. Unajua ukisikia teja usimlaumu. Hamu ya ile dawa ikija kichwani, anaiba chochote ili tu akapate ile dawa, maana mwili unamuuma, mwili uko ovyo, mwili unavuruga kweli kweli. Na akijichoma tu ile dawa au ikitokea hata ameivuta tu kidogo, anajisikia sasa ndipo yuko afadhali kabisa. Kwa hiyo anajua ina madhara, lakini anatamani kuipata ili mwili utulie. Yule kijana analia, alafu mwisho anasema, mchungaji, nikawaza wakati nakuona unakuja, huyu Mungu ananipenda kiasi gani? Umekuja unapaki gari, kuna sehemu nilikuwa naoshea gari. Anasema nimeona unapaki gari pale naenda kuoshwa, unakuja straight hapa. Wewe sio ndugu yangu, hatuna uhusiano wowote. Hawa vijana wote hapa madawa, hakuna ambaye ni ndugu yako. Unakuja unaongea nasi, unapiga story. Mimi wakati nakuona nilikuwa namuwaza Yesu anayenihurumia, ila nimeshindwa kurudi. Amekata tamaa kabisa. Kwa kifupi, namtukuza Mungu. Yule kijana baadaye aliacha madawa kulevya. Huzuni ambayo inatajwa hapa ni kuhisi umbali na Mungu. Ndugu zangu mlioko hapa mnaonisikiliza wote, maiti ikiwa imewekwa hapo chini, ukaja ukaichoma kisu, umeikomoa maiti? Eh? Kuna kitu umefanya cha maana hapo? Hajui kinachoendelea. Lakini sikia, ukiona mtu amelazwa hapo, umemchoma kisu, anasema hey, jua huyo mtu yuko hai. Tuliza akili yako taratibu, usiende haraka hapo. Ukijikuta kuna saa unasikia huzuni ya kuwa mbali na Mungu, jua una uhai wa kiroho. Ni mojawapo ya dalili ya kwamba uko hai. Ndio maana Yesu anasema heri, umebarikiwa, maana unajitambua, umeanza kushtuka kwamba mbona kama niko mbali na Mungu. Huzuni ambayo inatajwa hapa ni kujutia dhambi, tena zako mwenyewe. Usianze kuona tu watu wengine na dhambi zao ukaanza kuwahurumia, lakini za kwako wewe mwenyewe hujutii hata kidogo. Huzuni ambayo inatajwa hapa ni huzuni ya kuhurumia wengine wanaoteswa. Lakini katika zote hizi, ikiwa kweli wewe ni mtu ambaye unajihurumia wewe mwenyewe kwa dhambi zako, unahurumia watu wengine, unaumia unapoona dhambi zinaposambaa duniani kwa kasi kubwa, unapata uchungu kwa maovu yalivyo mengi, wewe umebarikiwa. Haleluya! Naenda kwa spidi kidogo. Fungu la 5, heri walio wapole, maana watarithi nchi. Ikifika dakika 40 ninafunga. Walio wapole watarithi nini jamani? Sasa hey, unajua upole, watu wanashindwa kutofautisha unyamazifu na upole. Kuna watu ni wanyamazifu, ila ingia kwenye anga zake ndio utaelewa. Hey, sikiliza, neno upole limekuwa likieleweka vibaya sana. Watu wengi hufikiri upole ni unyonge. Jamani, tuko pamoja? Kutokuwa na msimamo, kuogopa kusema ukweli, kukubali kila kitu bila kupinga.
Yaani kila ukimwambia kitu anakuambia sawa mzee, asema huyu ana mpole huyu. Yaani wewe kila kitu anasema ndio, huo sio upole, ni ujinga. Lakini pia anasema hivi, watu wanadhani kwamba ni kuogopa kusema kweli. Hapana. Sema kweli kwa hekima na busara. Sikiliza vizuri. Lakini si hivyo. Katika Biblia upole ni nguvu iliyo chini ya udhibiti. Oh. Ndugu zangu, sihubiri, ninafundisha. Kwa hiyo kama kuna kaeneo nimekuacha, unaweza kusema mchungaji rudia hapo. Tuko sawa sawa jamani? Narudia tena. Lakini si hivyo. Katika Biblia upole ni nguvu iliyo chini ya udhibiti. Ni tabia ya mtu aliye na uwezo wa kulipiza kisasi, lakini anachagua kuhurumia. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au arudie. Amekuambiaje? Aha. Haya. Mwimbaji mmoja wa zamani wa nyimbo, zamani sana, alishafariki huyu mzee. Alitunga wimbo wake mmoja juu ya mtoto wa kaka yake. Anasema mtoto wa kaka yake ni jamaa fulani libounce, lina nguvu kweli kweli. Anasema siku moja nikakuta watu wanamsema, maana jamaa alikuwa anapiga miziki baa. Anasema nimeenda baa nikasikia watu wanamsema, wanasema hili jamaa nguvu bure, joga hili, si mnaelewa hiyo kitu eh? Halina kitu hili. Anasema nikawasikiliza nikasema, hawamjui huyu jamaa. Anasema mimi ambaye ndiye baba yake mdogo ambaye nimemlea baada ya kaka kufa, ninajua nini kinamfanya huyu jamaa aonekane hivi. Anasema kaka yangu wakati yuko gerezani anakaribia kufa, alimuita kijana wake, aliomba kijana wake aletwe, ambaye ndio huyu anayesema kwamba ni mwoga mwoga. Anasema alivyoletwa pale akamwambia, kijana wangu, maisha yako ndipo yanaanza, ila ya kwangu yamefika mwisho. Sawa eh? Akamwambia kijana wake, usije ukaishi maisha niliyoishi mimi. Wewe usikimbilie ugomvi, epuka ugomvi kwa kadri iwezekanavyo, isipokuwa tu inakulazimu kupigana. Umesikia sentensi eh? Lakini kwa kadri inavyowezekana epuka nini? Ugomvi, isipokuwa tu itakulazimu kupigana, hapo ndipo pigana. Lakini epuka, acha wakuite muoga, wakuite nani, epuka ugomvi, usipigane. Maana alimuona kijana wake lina maguvu kweli kweli, na nilibabe, akamwambia epuka ugomvi. Alafu anasema usijisikie vibaya kufuata kauli ya Yesu, akupigae shavu hili mgeuzie. Anasema huo sio uoga, ni hekima. Anasema kaka yangu alivyoongea maneno hayo akafa. Anasema yule kijana alilia sana, alitamani baba yake aendelee kuongea, lakini alikuwa amefika mwisho. Anasema sasa wakiwa baa, naona wanaanzisha fujo. Fujo zikianza tu, yule kijana anasimama anaondoka. Joga hilo. Anasema kuna wengine mpaka anamfuata anamrushia na mangumi kabisa. Anasema akiona anarushiwa ngumi ananyanyuka anaondoka. Sasa kuna siku tukio likatokea kubwa ambalo ikabidi sasa limemgusa mke wake. Mke wake amevurugwa, jamaa amenyamaza, wameshamkariri ni mwoga. Huyu mwanamuziki anasema nikaenda nyumbani kwake, anasema nikamkuta ameshika picha ya baba yake huku machozi yanamtoka. Anasema anaongea na picha kana kwamba inafanya nini? Inasikia. Asema akamwambia, baba, uliniambia nitii amri ya Yesu ya kugeuza shavu, lakini kuna watu naona wameingia kwenye anga zangu vya kutosha. Anasema sasa wakati mwingine inakubidi kupigana ili kuwaonyesha kwamba na wewe ni mwanaume. Ukisikia haya mashauri yana maana. Sio kila ugomvi ni wa kuingilia, ila kuna saa itakubidi kufanya nini? Kuna mtu anasema wewe mchungaji hapo mbele. Mimi nikuulize swali. Mtu anaingia nyumbani kwako, anabaka mtoto wako, unapiga magoti unaomba ushinde kwa jina la Yesu.
Mnaanza kunielewa sasa vizuri. Sasa heri wenye upole maana yake ni nini? Ni mtu ambaye ana uwezo wa kulipiza kisasi lakini ameamua kukurehemu. Huyo mtu amebarikiwa. Haleluya. Mnakumbuka kanuni yetu ya jana ambayo tumeongea, yoyote mtakayo mtendewe na watu nanyi watendeni vivyo hivyo. Mimi siwezi kujua kwamba wewe kweli ni mpole mpaka siku umetendewa kitu kibaya kinauma na una uwezo wa kulipa kisasi lakini umeamua kusamehe. Wewe umebarikiwa. Ndio sababu wa vijana nikaona ambao hawajaoa wote na watazama naambia bado tabia zenu hazijapimwa bado. Wasichana wote ambao hawajaolewa tabia haijapimwa bado. Yaani bado uko kwenye mazoezi bado. Wewe siwezi kukuamini sana. Mchungaji, hapo unamaanisha nini? Ni kwenye ndoa peke yake tunakupima uwezo wako wa kustahimili mambo. Aliyekutibua mko naye kitanda hiki na mnasali. Na saa ya kuimba wimbo sifu Mungu wa neema mnaimba wote. Na mama una uwezo wa kumwekea sumu huyu mwanaume afe na asijue ulimwekea sumu. Jamani, kweli si kweli? Lakini bado unatawala hizo hisia na hasira zako zote. Ukitamani kumwekea sumu, kuna kitu kinakwambia baba watoto wako. Mwisho anasema huu ni ujinga, naachana nao. Mwanaume unamtazama mke wako pale kitandani amelala hivi, unasema nina uwezo wa kumwacha na mtu asiniambie chochote. Na una kila sababu kabisa ya kumwacha, lakini unamtazama, mwisho anasema kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Heri wenye upole. Mimi nitakuelewa kama utafanya kama Daudi. Daudi alimuona Sauli, mnakumbuka eh? Tena akaambiwa ua. Aliishia kumuua. Alikata upindo wa vazi. Awamu ya pili badala ya kumuua akamwaga gudulia la maji. Msije mkajiingiza kwenye 12 za Daudi mkadhani ni mpole. Ile ndume unajua nimeisoma mpaka nakaribia kuiandikia kitabu. Kuna tukio moja alienda kwenye vita na askari wenzake, askari wake, akapiga vita, akaua watu wote, hakuteka nyara hata huyu. Mpaka askari mmoja akamuuliza, akamwambia, mzee, mbona unawamaliza wote? Anasema mkiwaacha hawa wakirudi wanatoa taarifa tunapiganaje, staili itavuja. Neno Daudi, jina Daudi lina maana hizi. Si tumekariri? Ya kwanza, beloved one, mmoja aliyependwa, ya kwanza. Ya pili, man of valor, mtu wa fujo. Mnajua kwa nini hata kwenye familia yao ndugu zake walikuwa hawampendi? Kwa sababu ya hizo tabia. Yoabu anamwambiaje? Mnakumbuka siku ile Daudi anafurukuta kwenda kumpiga Goliath, anasema tunakujua tabia zako, unapenda vita, kondoo umewaacha wapi? Yaani wanakuambia ni kajamaa ambao kakikaa siku nzima akajaona vita, kako tayari kushika kondoo dume wawili kagonganishe vichwa. Heri wapole. Haleluya. Heri nini jamani? Wapole. Angalieni kwenye ile fungu pale, hivi ni fungu la ngapi lile? Ni fungu la 5. Heri wapole maana watarithi nini? Unajua, sikia. Mnakumbuka pale juu katika maskini wa roho ufalme wa Mungu haongelei tu kwenda mbinguni, lakini pia kuna baraka za hapa eh? Alafu hapa wapole wao hawatajiwi habari ya ufalme, ila wanaambiwa watarithi nini? Umeona ni vitu vile tofauti. Ndugu zangu, nyie ni mashahidi. Watu wote ambao ni wapole kwa huu muktadha niliosema hapa, huu muktadha wa kiroho huu, wana uwezo wa kulipa visasi lakini hawafanyi. Nendeni mkaangalie, wanaishi maisha marefu. Tena yana baraka. Wanalala usingizi. Nendeni mkaangalie hata kijijini kwetu huku, hayo matukio mnayafahamu. Mimi nikiongea hivi nyie mnaelewa zaidi. Angalieni wale watu ambao ni wababe, maisha yao tabu. Hata kama ukimwona anajikaza kwamba ana amani, lakini ndani ya moyo watendee watu mema. Haleluya. Upole unaotajwa hapa ni wa aina hiyo. Sasa sikiliza, Nikutajie sifa 4 angalau. 4, 5 hivi. 4, 5 zitakutosha. Za mpole anayetajwa hapa. Cha kwanza kabisa nilisema ni yule ambaye ana uwezo wa kulipa kisasi lakini afanye nini? Halipi. Namba 2, ni mtu mwenye heshima kwa Mungu na wengine. Jamani, mmeisikia vizuri hiyo? Huyu mtu ana heshima kwa Mungu na kwa wengine. Ukishaandika hiyo pap, naomba unitazame. Njoni mkaangalie kwenye makanisa yetu, kwenye mabaraza ya kanisa. Jinsi tunavyojibizana kwenye mabaraza ya kanisa inatuonyesha ya kwamba tuna Mungu au hatuna. Tunamheshimu Mungu au hatumheshimu. Nenda ukaangalie tu. Ukimwona tu mtu anakuambia mjinga huyu kwenye baraza la kanisa. Sasa nyie ndugu zangu wa hapa, hapa ni Wahehe na wanani? Na Wakinga na nini, ambao ndio asili yao hapa, ardhi yao. Au hao. Nilishawaambia wakati nilivyokuja hapa. Nikamwambia nyie na Wapare mnafanana tabia. Na mtu akijichanganya anaweza akahisi ni wapole. Unajua Mpare anaweza akakutazama hivi asikwambie kitu. Ila hicho kitu chako ameshakikataa. Sijui mmenielewa. Na nyie si ni hivyo hivyo? Huwa hawataki ile fujo ya moja kwa moja. Atakwambia mara ya kwanza, ukikazana sana anaongea mara ya ngapi? Ukikomaa utasubiri. Sasa ubaya wa watu kama sisi, si nimesema kama sisi? Ubaya wetu unakuja hapa. Tusipojua kujitawala, tuna shida mbili. Ya kwanza, unajizuia watu wasijue umekasirika, kwa hiyo inakuumiza ndani. Umenielewa sasa? Huo ndio ubaya wake. Namba 2, usipojua namna ya kutema hiyo nyongo, unaweza ukaitema kwa kuleta madhara makubwa mpaka watu wanashangaa, da, tulikuwa naye kanisani tu. Ndio mlikuwa naye, ndio ametenda hili, ameenda kutenda tukio huko la kulipiza kisasi, mpaka mnashangaa. Sasa tunamaanisha nini hapa? Mimi niseme hili, ukijikuta una uchungu na mtu aliyekukosea, jambo la kwanza msamehe. Jamani, tumeelewana? Fanya nini? Na ukimsamehe, mtamkie kwenye akili yako. Nimesema kwenye nini? Unajua mtu yeyote ambaye amekuudhi, kabla hamjaonana uso kwa uso, huwa mnaonana rohoni. Jamani, naongea na watu au na binadamu hapa? Niliwaambieni kama hamjanielewa, nasema mchungaji hapo hatujakuelewa. Mimi nitadadavua tu. Na dakika zangu zimebakia hapa kama 8. Zinatosha kudadavua. Nakupa tu mfano wa haraka haraka. Tuchukulie mtu aliyekuudhi, mtu amekutibua au amekusema vibaya na ukajua, ila yeye hajui kwamba wewe una habari kwamba siku mkikutana na yule mtu kuna namna anakuangalia, siku ukiwa umeshajua, lakini kuna namna anakuangalia kana kwamba anajihami. Ni kweli si kweli? Sasa unajiuliza, sijamwambia kwamba nimejua, inakuwaje amejua? Iko hivi, sisi tunaweza kuwasiliana kwa kupitia nini? Mawazo. Huyu mtu ulivyoambiwa habari zake, alivyokusema vibaya ukakasirika, kwanza uliongea naye akilini. Mnaongeaga na watu kwenye akili zenu nyie. Yeye unajikuta tu uko anifanyie hivi, picha inakuja akilini kabisa. Yaani kama unamuona, kama unaongea naye. Alivyofiwa na mtoto nilienda, au sikuja kwako? Yaani utaongea naye kwenye akili mpaka frequency zitaenda, na ye kule alipo automatic kuna kitu kinampata, mbona kama akashtuka. Sasa ukitaka umtoe ili uwe na amani, sema naye kwenye akili, mwambie kabisa, nimekusamehe yote ulionitendea, nimefuta. Haleluya. Tunaita ni kujirelease, ni kujiachia.
Zile kamba ambazo umefunga nayo pamoja, mmefungwa pamoja, unajifungua, unafanya nini? Unaondoka. Bila hivyo, kila siku ukimuona kuna kitu kinafanya nini? Na kiukweli anayeumia ni wewe mwenyewe. Maana kwanza mwili wako unatoa homoni inaitwa cortisol. Cortisol ikitoka, ile homoni ina kazi zake zifuatazo. Cortisol ikishamwagika inataka wewe ukimbie au upigane. Mmenielewa? Vitu vingapi jamani? Ni kukimbia au sasa unajikaza mwenzangu kipare na kihehe. Unamuona kukimbia huwezi, kumpiga pia. Kwa hiyo unamtazama tu. Kwa hiyo kuna kitu kinapanda hapa, unadhuru mwili wako wewe mwenyewe. Bora umwachie. Huo ndio upole unaosema huo. Mtu mwenye heshima kwa Mungu na kwa wengine, lakini pia aliye na subira, sio wa haraka kulipiza. Awe na subira. Mtu anayejua haki yake, lakini anampa Mungu nafasi ya kumtetea. Umeisikia vizuri hiyo eh? Haki yako unajua kabisa hapa nimeonewa, ila unasema mimi namwachia nani? Mungu. Na niwaambieni, ogopa mtu anayekuambia nimemwachia Mungu hii kesi. Siku Mungu akilipa, hiyo habari yake sio ndogo. Si mkorofi wala mnyanyasaji. Si mkorofi wala mnyanyasaji. Sasa tukija hapa, kwa sababu nakaribia kufunga sehemu ya tatu, mtaifuatilia kwenye TV, mtaiona nikiingia sehemu ya tatu. Tunapoongelea mtu sio mkorofi wala mnyanyasaji, watu wanachanganya habari ya upole na hulka. Unajua kuna zile hulka zetu tunazo, kuna mtu muongeaji, kuna mtu mnyamazifu. Nimwambie kunyamaza sio upole. Na sio kila mtu anayeongea sana ni mkorofi. Hapana. Bibi yangu mimi anayemzaa baba kwenye familia yao, babu yetu alikuwa na mitala na wake kadhaa, lakini karibia wote kwenye ukoo wa bibi yangu wote walikuwa ni watu straight. Umenielewa eh? Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Ndivyo walivyokuwa. Mpaka mimi namuona bibi yangu wakati huo mimi niko sekondari, namjua bibi yangu ni powerful, ni mbabe. Najua kabisa. Umenielewa? Mnajua kwa mila za Kiafrika ni ngumu sana kwa wanawake kumiliki mashamba. Eh? Bibi yangu alikuwa anamiliki mashamba. Ndio unajua alikuwa mbabe. Lakini sasa wakati nasoma hizi ndio nikaanza kuelewa kumbe bibi yangu alikuwa mtu mzuri sana. Ni kwamba yuko tu straight. Bibi utamkosea, wewe ni ndugu yake au ni nani, atakuja atakwambia vivyo hivyo ulivyomkosea. Anakwambia kitu ulichofanya, ulienda kwenye shamba langu ukakata mkungu wa ndizi bila mimi kukuambia. Hiyo tabia ni mbaya, imeniudhi na siitaki. Kwa mfano kaka zake, wifi zake ameenda amekata miwa sijui nini, anakuja anamwambia kaka kabisa, wifi ameenda akakata mua kwenye shamba langu bila kuniambia mimi. Hicho kitendo sikitaki, ni kibaya. Kama mna shida ya mua mngeniambia, mbona ningewapa? Na mimi najua hapa kabisa kuna watoto wako hapa, watoto wetu wako hapa, ungekula hii miwa, ile mali ni ya kwao, lakini kukata bila ruhusa, hiyo ndio imeniudhi. Na akiongea hivyo wifi yake yuko hapa. Bibi akiongea akimaliza, anamwambia kaka yake sasa. Ni tukio ambalo mimi niliwahi kuliona kwa macho yangu, ni mdogo mdogo tu hivi. Kaka, hii habari imeisha, kuanzia leo nimewasamehe, imeisha. Wifi, naomba maji ya kunywa. Kwisha habari. Mnaanza kunipata pata kidogo. Sasa mtu asiyejua anaweza kusema huyu mtu ni mkorofi. Huyu mtu sio mkorofi, ni hulka. Hivyo ndivyo alivyo. Sasa kuna mtu mwingine hawezi kuongea straight hivyo. Usimwite mpole. Huyu mtu ukiingia kwenye anga zake utaelewa sio mpole. Huyu bibi huwezi kuniambia ni mbabe kwa sababu kwanza ameongea na amemaliza, hicho kitu kimeisha. Ile kuomba maji ina maana sina kitu tena na wewe, imeisha. Lakini kuna watu haongei, hawezi kufoka, hafanyi kitu, utaona vitendo. Kwako hali chakula? Jamani, wapo hawapo? Kwenye harusi hakanyagi.
Michango hatoi, ila mkikutana hivi mnasalimiana kama vile mtu enenda Sayuni, mji mzuri Sayuni. Subiria kwenye matukio sasa. Mwenzako akapatwa na msiba, siendi. Kwa nini? Alinifanyia hivi na hivi. Wewe sio mpole, wewe umelaaniwa. Nawaambia vijana wa kanisani mara kwa mara, naambia vijana, ukikuta mzee amekuita, anakuambia kijana njoo, harufu yako hapa kanisani sio nzuri. Nikisema hivyo mnanielewa eh? Unasemwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nawaambia vijana, huyo mzee msimchukie. Maana wana tabia kumuita huyo mzee ni mnoko. Huyu mzee sio mnoko, huyu mzee ni mzuri. Ni nafuu mtu anayekaa na wewe anakuambia kuliko mtu anayekusema. Jamani, hivi anayekusema ndio unampenda? Mtu yuko kwa fulani, yuko hivi, yuko hivi. Mmoja kijana akaniambia, Pastor, sasa kuna sawa natushutumu vitu sio vya ukweli. Kwa hiyo huyo mzee nimpende. Nikamwambia mpende kwa sababu kama kitu sio cha ukweli kuna kujifunza ndani yake. Namba moja, muulize Mungu, kwa nini umeruhusu nisemwe? Kuna kitu Mungu anataka ujifunze humo ndani. Namba mbili, nimejenga mazingira gani ya kusemwa? Eh? Kuna saa wewe kweli ukufanya, ila kuna mazingira yenye mnajifunzaje lesoni wewe na msichana wawili kwenye giza? Bwana, mlikuwa mnafanya nini? Tunajadili lesoni ya mchana. Haya mazingira sio sawa haya. Na anakuambia hatukufanya chochote. Sawa. Mlikuwa mnafanya nini hapa? Lesoni tu, tutajuaje? Hii kufundishe awamu nyingine, usije mkajifunza lesoni kwenye mazingira yenye maswali. Hilo ni somo. Mungu atusaidie sana. Mwisho nimalize kwa kuelezea aina tatu za ukosoaji, au mbili tuseme, mbili. Moja ni ukosoaji wa kujenga. Nimesemaje? Ukosoaji wa kujenga unamkosoa mtu ili aboreshe. Tuko sawa sawa eh? Unamkosoa ili afanye nini? Aboreshe. Kwa mfano sisi waandishi wa vitabu, unaandika kitabu chako, ukimaliza unampa mtu. Unamwambia hebu nikosoe. Ule ukosoaji una lengo la kujenga. Anakwambia hapa kuna kitu umeandika hakijakaa sawa, rekebisha hivi. Lakini ukiona mtu anakukosoa hadharani mbele ya watu, tunaita ukosoaji wa kuharibu. Tuko sawa sawa hapo eh? Yaani tu hapa naanza kukuuliza mzee wa tena mfano ni mbaya sana. Ngoja nisije nikautumia hapa, maana nataka niutumie huu mfano sio mzuri sana. Watu wa mabaoni wapo hapa? Mpo eh? Sitawakwaza nikitumia mfano wenu eh? Unamwambia mzee wa mabaoni simama, mzee anasimama. Unaanza kumwambia mbele ya watu sasa hapo, nasikia kwaya yenu iko hivi na hivi na hivi na hivi, nasikia kanisa lenu liko hivi na hivi na hivi na hivi. Unasikia hiyo eh? Kitu ambacho ungemuita yule mzee wapi? Pembeni, bwana, bwana nasikia kwaya yenu iko hivi, nimesikia ile kanisa lenu pale kuna hiki na hiki na hiki na hiki, kirekebisheni kiende namna hii. Mtu anayekukosoa kukujenga anakuambia ulipokosea na anakupa ushauri. Haleluya Bwana. Mungu atusaidie sana. Wamebarikiwa wanaojua haya. Huzunika kwa ajili ya dhambi za watu, wasaidie. Umia watu wakionewa, waombee. Lakini juta kwa ajili ya dhambi zako, tubu. Jisikie vibaya ukiwa mbali na Mungu, rejea kuwa karibu na Mungu. Haya mambo ukiwa nao kwenye maisha, umebarikiwa. Naomba tusimame. Nimwite Mchungaji Maduhu aje hapa mbele kwa ajili ya ombi la baraka. Pastor, utawaombea watu. Kuna watu wako hapa, wengine huko nyumbani kwao kuna changamoto, kuna wagonjwa, kuna changamoto za kiuchumi, lakini pia kuna wengine wanatuangalia kwa njia ya televisheni sasa hivi, nao wana changamoto katika maisha yao. Waombee kwa Bwana aweze kuwabariki na kuwaondoa katika mizigo.
Situombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunashukuru kwa ajili ya maneno ya faraja yanayotutia moyo sisi washiriki tunaoishi katika miisho ya nyakati za mwisho. Tunaomba kwa kweli Mungu, yale tuliyofundishwa tuyafanyie kazi, Miongoni mwetu wawepo watu wa majasiri ambao wanaoonekana ni wapole ndani, lakini wawe wapole pia nje. Mungu wa mbinguni, kuna watu wanapitia changamoto za kifamilia, migogoro imekuwepo, wanazidi kukosoana, lakini somo hili tafadhali Mungu likatusaidie hiyo migogoro na kukosoana, tafadhali kaipatie suluhisho. Wapo wanapitia changamoto za kiuchumi, hata sasa hivi wanatusikiliza, hawajui biashara zao, kazi zao zinaendeleaje. Tafadhali Mungu uliye mwaminifu, Mungu uliye mtakatifu, ambaye unabariki kulingana na ahadi zako ulizoziahidi, utatubariki tutapokuwa mashambani, utatubariki tutapokuwa mjini, utabariki kila kazi ambayo tutaigusa. Ahadi yako umeahidi itafanikiwa. Tafadhali tutendee kulingana na neno lako. Tunaomba utupatie maarifa, tunaomba utupatie hekima, tunaomba utusaidie tuishi kulingana na utume wetu. Ninaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen. Mungu awabariki sana.
Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa, tiini amri hiyo, nchini